Tena. Kwa majina naitwa Mbezi Dominic. Nimeokoka, nampenda Yesu maana ameniwezesha siku ya leo, nikaona siku ya leo nikiwa mzima na familia yangu, nimeshukuru maana ni kwa mapenzi yake, sio ya mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Shuhuda ya pili, nimeshukuru amenipa huyu kijana mwezi wa 11, nimeshukuru kwa hayo. Bwana asifiwe. Shuhuda ya tatu, mimi nilikuwa hapo Alhamisi iliyopita, nikakuja deliverance, nikaletea pastor mashida yangu, akaniombea. Mimi sikuwa naongelesha mama yangu hata na simu, mama yangu wa mzee, hatukuwa tunaongeleshana na simu tangu nikunja huko, nimemaliza mwaka. Nikapeana hiyo shida yangu siku ya Jumamosi, mama yangu akatupigia simu, akaongea na Dominic. Hata mimi nikamwambia lete simu tuongee naye, tukaongea, tukacheka, akatuambia anataka kukunja huko Garissa kutusalimia. Sisi tukamwambia akunje, akasema atakunja siku ya Friday. Tukamngoja hiyo siku ya Friday akakunja. Nimeshukuru Mungu. Hata saa hii tuko naye, tumekuja naye kanisa, ako pale. Ndio huyu. Asanteni, barikiweni sana.
Pigie Yesu makofi.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la SPIRITUAL REVIVAL, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mko salama? Pia mimi niko salama. Namshukuru Mungu kwa ukuu wake. Namshukuru Mungu kwa yale amenitendea tangu kuzaliwa hadi na siku ya leo. Yangu pia nina ushuhuda kumshuhudia Mungu juu ameniponya. Nafikiri hamjaniona kama wiki 2 iliyopita. Nilikuwa mgonjwa, niligonjeka nikaumwa na kichwa, mgongo, mwili yote. Lakini ilifika mahali Ijumaa iliyopita nikaona hai ni kama wakati wa kuelekea umefika. Nikasema wacha nitangulie huyu shetani. Nikapigia mchungaji simu, nikamwambia naweka kama maombi. Na hakika aliniambia ataniombea na nimeona mkono wa Bwana sababu saa hii nasikia niko salama. Kwa hivyo Mungu awabariki. Mungu awabariki sana na awatendee mema.
Pigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mbona mmemboeka hivyo? Mimi si mgeni katika hili kanisa. Majina ni Elizabeth Kanini Mosiemi. Mwenye alikuwa hapa amesimama ni bwanangu, na muomba tu asimame asalimie kanisa. Ingawa hajanitambua. Nampenda sana. Nashukuru Mungu kwa yote. Hakika yeye ni Mungu. Niko mahali hapa nikiwa na furaha tele. Nitoka hapa 2022. Na nashukuru Mungu kwa hiyo miaka yote tumelindwa, nashukuru Mungu. Nilikuja huku on Sunday. Bwanangu amekuwa mgonjwa sana na nikasema wacha nitembee. Hainjawa rahisi kufika hapa, lakini nimefika. Nashukuru Mungu. Nimemwombea nikiwa nyumbani, tukitoka mimi na watoto wangu tumeshikana mkono tumeomba. Nikamwambia, he Mungu, chukua kitabu chako, angalia jambo moja tu bwanangu aliyekutendea ama kazi aliyokufanyia ukamponye. Na hakika Mungu ametenda. Kwa hivyo nawaamisa mkiwa mahali hapa, chukua hii nafasi, fanya mambo ambayo utakayomkumbusha Mungu wakati wa shida, maana atatenda. Hakika yeye ni Mungu. Amen. Nashukuru Mungu, tumebarikiwa na watoto wanne na wote wakasalama, wanasoma. Nimewaasha nyumbani na nyanya yao, na ninashukuru Mungu maana nilipokuja pande hii sijapigiwa simu nikaambiwa ati kuna mmoja ako mgonjwa. Wote wako salama. Nashukuru Mungu. Mbarikiweni sana.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kanisa. Kwa majina anaitwa Dennis Kimonge.
Namshukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea. Nimetoka hapa mwezi wa 9 nikaenda nyumbani. Nimekaa hiyo miezi yote, yale ambayo nimepitia. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi sema yote nimalize, lakini namshukuru Mungu amenirudisha mahali nilikuwa. Mimi wakati nimerudi hapa, kuna siku nimekuja kesha. Kweli nimekuja kesha, si eti nimekuja tu kwa ajili, nimekuja kwa ajili ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Umefika mahali mpaka unaona ni kama nimefika mwisho, najifikiria niue ama nijiue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu yale ambayo amenitendea kupitia kwa hii madhabahu. Nimekuja hapa nikafanya kesha, nikiomba, nikimlilia Mungu. Tunaenda unakwama huko mwisho, unagonga ukuta ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakumbuka, oh, niko kwa maombi. Unaanza unachikasa tena, lakini Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo, amesema ile wimbo imesema eti si jambo rahisi, ni mkono wa Mungu umefanya nini? Umetubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama hapa siku ya leo kushuhudia yale ambayo Mungu amenitendea ni mkono wa Mungu. Haleluya. Unajua wakati mwingine unaye ukiwa umelala kidogo unaambiwa wewe unafikiria wewe ndio unajua kulala. Bwana Yesu asifiwe. Unaamusha tena, niwache tu nilale tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, wewe unataka kulala, amuka tena, mambo mengine. Lakini Mungu ametenda, amemsimamisha familia yangu. Nilikuwa nimeona ni kama nimepoteza familia yangu, lakini ile mkono ambao tumeambiwa inatubeba, si imembeba leo? Si usimame my dear, ni watu wakuone tu. Kuja mbele. Kuja mbele my. Popote ulipo, kuja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu. Nilikuwa nimeona nimefika mwisho. Kama najua kumpoteza mtoto mzuri kama huyu. Ndio kaya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Wacha Mungu aendelee kutenda yale ambayo amenitendea mimi, na wewe mwenye unapitia hiyo shida, na Mungu na akutendee, utoe ushuhuda ambao ulio hai. Ukikuja kanisani jua ya kwamba nakuja kumwabudu Mungu, na muombe Mungu akutendee yale ambayo amenitendea mimi. Niko na ushuhuda ulio hai, maana ndio maana nasimama na ujasiri namshuhudia Mungu nikijua ya kwamba ni nini Mungu ametenda kwa maisha yangu. Haleluya. Si jambo rahisi. Unaona ukiamka asubuhi, ukienda unatembea na boda boda, mimi ni mtu nafanyanga kazi ya boda boda. Unatembea unafikiria nitafanya nini? Nijiue. Mpaka wakati mwingine unajikuta unasimama mahali haujui umesimama aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilikuja kwa maombi hiyo akesha, nikakesha hapa nikamuomba Mungu, nikarudi Sunday nyingine nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu yale ambao unaenda kutenda nitenda tu kwa familia yangu, simamisha familia yangu kwa njia zako, nami nisimamishe kwa njia zako, nikujue yale ambao nimetenda mwaka wa 2023. Ninaapa kwa hii madhabahu siku ya leo, sitakuwa sio mimi tena, nitakuwa mpya, nitamfanyia kazi ya Mungu maisha yangu, nipende familia yangu jinsi tulipendana wakati tumeoana. Haleluya. Mungu awabariki na endelee kuwabariki yale ambao amenitendea, na wewe pia akutendea. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Mi kwa majina ni Phyllis Mokeira, nami si mgeni kwa hii kanisa. Japokuwa miezi 4 karibu ina hatujashiriki na nyinyi kwa ajili ya magonjwa yameniandama. Kutoka Oktoba mume wangu aligonjeka ugonjwa wa TB. Sasa ikawa ni shida, na yeye ndiye alikuwa anatutafutia. Sasa ikawa ni shida kuja kanisani, fare hakuna. Ikabidi nami kutafuta vibarua, lakini Mungu naye akatuonekania kwa hizo vibarua kukula na nyumba hakuna. Mungu naye akatutetea, mwenye nyumba naye akatusikiza. Mpaka mume wangu saizi ameenda vipimo vya pili, saizi anaendelea poa. Hiyo damu alikuwa nayo koa saizi imeisha. Nashukuru Mungu anaendelea kumtetea na kumpigania. Pia naomba mweke kwa maombi.
Madawa naendelea kukunywa, na sisi hapa nashukuru Mungu tuko kwa nyumba moja, lakini hatuna hiyo ugonjwa. Tunaliinua jina lake Mungu wangu, tunamshukuru sana kwa sababu ametulinda, ametuhifadhi. Kama si yeye singefika wakati kama huu. Kwa hivyo nashukuru Mungu, mbarikiweni sana.
Pigie Yesu makofi. Amen.